Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati kesi inayomhusisha bilionea Elon Musk kutakiwa kununua mtandao wa Twitter baada ya kukataa kufanya hivyo kwa madai aliyosema ni kutokupewa taarifa sahihi juu ya idadi ya watumiaji feki wa mtandao huo pamoja na akaunti za kugushi ikiendelea mahakamani, imethibitishwa kuwa tajiri huyu siku ya jana Jumanne amekamilisha dili la kuuza sehemu za hisa zake za kampuni ya Tesla kwa dola bilioni 7 za Kimarekani sawa na trilioni 16 za Kitanzania. Hii ni kwa mara ya pili kwa mwaka huu 2022 anauza hisa za kampuni hiyo, kwani mwezi April alipoafikiana makubaliano kununua mtandao wa Twitter aliuza hisa za Tesla kwa dola bilioni 9 bila kuwekwa wazi ni asilimia ngapi, lakini kupitia Twitter alitweet hivi baada ya mauzo hayo ya April: hatakuja kuuza tena hisa zingine na hana mpango huo. Lakini leo kupitia Twitter amemjibu mtu aliyemuuliza kama ameuza hisa zingine na kukiri ndio, na amefanya hivyo ili kujiandaa kukabiliana na kesi iliyopo mbele yake dhidi ya Twitter ili kuepuka kuja kuuza hisa zingine tena kwa emergency ikiwa atatakiwa kutoa bilioni 44 dolari kutokana na kuwa anafusiwa kununua mtandao huo. Elon amesema pia huenda akazinunua hisa zote alizoziuza kama mambo yataenda sawa kwenye kesi hiyo. Kesi yake dhidi ya Twitter inategemea kuanza kusikilizwa Oktoba 17 mwaka huu kwenye mahakama Delaware Courtroom huko nchini Marekani, ambako bodi ya Twitter chini ya CEO Parag Agrawal walimfungulia mashtaka kwa kukataa kukamilisha dili na kupelekea thamani ya hisa za kampuni hiyo ya Twitter kushuka pakubwa. Hii hapa ni SNS Management.